Dominic Nabii Kiboko ya Wachawi. Lakini wakati nazungumza haya, wewe ambaye unanisikia unaweza ukasema, ah, sasa Pastor Dominic tunampatapata vipi? Na mimi nakwambia wala usihofu wala usijali, hilo ni jambo dogo sana. Mimi nakupatia namba yake ya simu, sasa ushindwe wewe. Nakupatia namba ya simu ushindwe wewe. Yaani wewe mwenyewe useme, ah, nilipatiwa namba ya simu mimi, jamani, mimi mzembe jamani. Sasa nakupatia namba ya simu, achana na uzembe. Chukua namba ya simu, mtumie message, mwambie nabii niokoe, nabii niokoe.
Wanafanya vizuri, pamoja na kwamba wengi wa Kiswahili huko nje ni wa kutoka nchi nyingine, lakini tunajua kabisa kwamba wanaojifunza Kiswahili wakitaka kuzungumza Kiswahili fasaha, Kiswahili kizuri, wanaletwa Tanzania, hata kama walimu wao ni wa nchi nyingine, wanawaleta hapa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndipo kuna mazingira ya kijamii, mazingira huru ya Kiswahili chenyewe, Kiswahili sanifu, Kiswahili fasaha. Kwa hiyo utawaleta Zanzibar, wataleta Tabara, hata kama walimu wao sio wa Tanzania. Kwa hiyo hii jambo linatuambia kwamba Tanzania tunao lugha ambayo bado hatujajua, hatujaithamini kwamba watu wetu wakiwa wanafundisha inaweza ikatutoa kama wanavyosema vijana, na ikaleta mchango mkubwa sana wa kiutalii, wa diplomasia ya kiuchumi na kadhalika. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba vijana wetu pamoja na kwamba hawajiamini, lakini wakipata fursa wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa walimu wa lugha ya Kiswahili, kwanza kuna tatizo pia kwamba unapokwenda kufundisha lugha ya Kiswahili ni lazima pia uwe unafahamu Kiingereza. Hapana, hiyo ni mawazo ambayo sio sahihi. Unapokwenda kufundisha lugha ya Kiswahili ni lazima ujiamini kwamba unajua lugha ya Kiswahili na uwawezeshe wanafunzi wako unaofundisha katika nchi yote ile wajisikie kwamba wanajifunza lugha mpya. Kwa hiyo unaweza kwenda kutoka hapa kwenda Uarabuni, sio lazima utumie Kiingereza, utatumia Kiarabu kama lazima, kama unakifahamu. Kama ukifahamu utapata Mwarabu ambaye mtashirikiana. Unakwenda Urusi, unakwenda China, unakwenda Ujerumani au Sweden, kokote kule. Ukienda katika mazingira yanayozungumza Kiingereza, unaweza kuwa unazungumza maneno machache ya Kiingereza kuwasaidia wanafunzi kuelewa jambo fulani, ikiwa wao wenyewe lugha yao ya kwanza ni Kiingereza. Kwa hiyo ningelidhani kwamba ile mawazo tu kwamba ni muhimu kufahamu lugha ya Kiingereza, wanaosema hivyo hawajui namna ya ufundishaji wa lugha kwa kigeni, lugha ya kigeni inavyofanyika.
Sawa, tumalize mazungumzo yetu sasa hapa ili turudishe matangazo haya moja kwa moja kule kwenye studio zetu Tabata, Dar es Salaam. Wito ambao unataka kumpa Mtanzania wa kawaida. Wenzetu wa China wamefanikiwa.